Shirika la mfuko wa uhifadhi wa wanyamapori barani Afrika limesema hali ya udhibiti wa uvushaji nyara kupitia viwanja vya ndege na njia zisizo halali katika Jumuiya ya Afrika Mashariki imeanza kudhibitiwa kwa kutumia mbwa maalum waliopatiwa mafunzo ya namna ya kutambua nyara hizo. Makamu wa Rais wa shirika hilo Philip Murithi amesema kuwa katika kipindi cha miezi 6 kuanzia Januari mwaka huu wamebaini matukio zaidi ya 30 kwa kutumia mbwa katika viwanja vya ndege nchini humo. Taarifa ya mwandishi wetu Halfani Mshana inaripoti zaidi.
Mkuu wa shirika la wanyamapori la Uganda akipandisha vyeo askari 12 kutoka shirika la wanyamapori la nchini Uganda baada ya kupatiwa mafunzo maalum ya namna ya kutumia mbwa kukabiliana na usafirishaji haramu wa nyara yaliyofanyika kwa miezi mitatu jijini Arusha. Akiongea baada ya hafla hiyo, John Swalehe, mkurugenzi mwakilishi wa AWF Tanzania, amebainisha kuwa serikali ya Tanzania imepiga hatua katika kupambana na ujangili kwa kushirikiana na taasisi yao ambayo tayari wameshatoa mafunzo kwa washika mbwa wa mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA, na tayari mafanikio yameanza kuonekana.
Tayari mafanikio yameshaanza kuonekana kwa sababu hata wale wanaopita pita kwenye viwanja vyetu vya ndege naona wameanza kupakwepa sana, na la kushukuru zaidi ni upande wa mahakimu ambao wametusaidia kutoa adhabu inayostahili.
Naye kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya wanyamapori nchini TAWA Faustin Masau amesema hali ya ujangili kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki umeanza kwa kutumia mbwa maalum, hivyo ni vyema nchi hizo zikaendelea kuimarisha ushirikiano katika kupambana na ujangili.
Utaweza kugundua kwamba kuna unga wa nyara za serikali, aidha jino la tembo au pembe ya faru. Na hata magari makubwa yanapochukua mizigo wanaweza kuchanganya na mizigo mingine, lakini kwa kutumia mbwa tutagundua tu.
Makamu wa Rais wa AWF Filipo Murithi ameeleza umuhimu wa kutumia mbwa katika kupambana na ujangili wa usafirishaji wa nyara, ambapo nchi ya Uganda inaungana na Tanzania na Kenya, na tayari mafunzo hayo yameanza kutolewa.
Walinda wanyamapori kutoka Uganda Wildlife Authority ambao wamekuwa hapa Tanzania wakifanya mafunzo ya miezi miwili ili kufanya kazi pamoja na chombo maalum ambacho ni mbwa, rafiki mkuu wa binadamu. Na mafunzo haya yanahusu kuhakikisha kwamba majangili ambao wanasafirisha pembe za ndovu ama pembe za faru ama any other contraband, kwamba majangili hawa wakati wanajaribu kupitisha katika vituo vyetu vya ndege ama vya meli ama kwenye barabara zetu ama kwenye container depots hawataweza.
Nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda zinatajwa katika ripoti ya dunia kuwa zinaongozwa kwa biashara ya haramu ya usafirishaji.
Taarifa hiyo ni taarifa ya mwandishi wetu kutoka huko mkoani Arusha, Halfani Mshana.